Licha ya kufahamika kwa jina moja, Geoffrey Mutai na Emmanuel Mutai pia ni wanariadha wa kutajika haswa kwenye safu ya mbio za marathon. Wawili hao wanatarajiwa kushiriki pamoja mbio za mji wa London mwaka huu, huku wengi wakingojea kwa hamu na gamu yatakayojiri.
Bingwa wa mbio za Boston Marathon Geoffrey Mutai na bingwa wa mbio za London makala ya mwaka 2021 Emmanuel Mutai watapatana kwa mara ya kwanza tangu mwaka 2011 pale mbio za London za mwaka huu zitakapong'oa nanga. Geoffrey Mutai anashikilia muda wa kasi sana wa saa 2 dakika 3 na sekunde 2 ambao haukuweza kuratibiwa kama rekodi ya dunia. Licha hayo yote, Mutai hajawahi kushiriki mashindano ya London.
The most thing there, I see many athletes going there. I see they going only for winning, but sometimes it even to explain about time, depending on weather.
Kwa upande mwingine, Emmanuel Mutai atakuwa akirejea jijini London kwa mara ya saba. Zaidi ya hayo, yeye ndiye mshikilizi wa rekodi ya mbio za London ya muda wa saa 2 dakika 4 na sekunde 40 ambao alikimbia katika makala ya mwaka 2011. Alimaliza katika nafasi ya pili mwaka uliopita jijini humo.
Last year I made a mistake, but I don't say it was a mistake because even the preparation for that race last year was not good for me, but.
Geoffrey na Emmanuel Mutai hawajataka kuzungumzia matarajio yao jijini London na haswa kuhusu nafasi ya kuibuka washindi. Upinzani mkali kati ya wawili hawa huenda ukasaidia kuandikishwa kwa rekodi mpya ya mashindano ya London. Mashindano ya London Marathon yatafanyika tarehe 13 mwezi wa 4. Lynn Wachira, KTN Michezo.